Haya, sasa tukiangalia Kenya, actually surprising enough, tumeambiwa kwamba Wakenya tumeboostika kidogo and we've come up 8 positions.
Okay. Okay.
Sasa hivi tuko current
Okay.
2023, most Kenyans are happy.
Okay.
Na sasa hivi in the world 2023, yes.
2023, 2023.
2023.
Most Kenyans are happy.
Yes, most Kenyans are happy according to this World Happiness Report.
Okay, 2023. Mwaka ambao tuliweko kwa hivi sasa.
Yes. Hapa hapa.
Kulingana na hii research.
Mwaka huu huu.
I dispute.
Mwaka huu huu. Tulimove, we moved from position 119, sasa hivi tuko position 111.
Okay. Wamepatiana reasons za 2023 why they think kwamba we are happy?
Wamesema tu kwamba our lives have been evaluated, alafu kidogo government institutions zimeweza kulainika zaidi, zimeweza yes, this one, actually na nasoma nikionukuu. Alafu pia wamesema kwamba the trust in government ambayo Wakenya wako nayo pia iko ange.
Okay.
Alafu tukicompare hapa East Africa, actually Kenya is the one that's leading.
Mimi inaweza kuwa labda ni maoni yangu kulingana na vile wanavyozungumzia Kenya. Ningelipenda pia kusikia pia maoni ya Mkenya ni gani. Are you happy 2023? Do you think wamesema kwamba kuna trust zaidi na serikali?
Yes, trust zaidi na serikali na institutions, yes, zimelainika vizuri.
Na wakasema kwamba government institution kwamba zimelainika vizuri. Na wakasema kwamba
Alafu hii sasa ndio hata the one that has the biggest shocker. Wanasema kwamba poverty levels kidogo zimekuwa regulated, alafu corruption and conflicts ndo vitu ambavyo vinatunyima raha na amani.
Okay, ambayo ni kweli hapo vinatunyima raha, corruption iko tena zaidi.
Yeah. Corruption na conflicts.
Maana nikiangalia kwa hivi sasa wakisema kwamba tuko na raha kiasi hapa nchini Kenya, ndio maandamano, taxation bill na ninio, finance bill ndio inakuja, sijui story, sijui labda kimaoni yangu mimi naona sina raha sana. Maybe naweza kupata maoni pia kupitia kwa Mkenya pia atuambie, je, what do you think?
Are you happy
Are you happy 2023?
in 2023 compared to miaka the past years?
Yes.
Alafu Uganda wako position 113, sisi tuko 111, Waganda wako 113, alafu Tanzania hao ndo wamevuta mkia, their position 129.
Okay. Okay.
Yeah.
So ndio ukisikia tu wewe kama Mkenya kulingana na utafiti ambao kwa hivi sasa tunauzungumzia. Are you happy? Katika voice note pale vile, katika line za simu pia tutakuwa tukizungumza. Je, unakubaliana na historia kwamba serikali kwa hivi sasa
Kwa hivi sasa serikali it has become conducive and we've built more trust in the government and government institutions.
more trust government institution pia vile vile mambo yamelainika, ukienda katika wizara mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Very interesting. Ningelipenda kusikia maoni yako wewe kama Mkenya.
Very interesting, very interesting.
Very interesting by the way.